Ndugu zangu waandishi wa habari, tuwakaribishe kwenye hafla hii fupi hapa ya timu yetu ya Young Africans kwa kushirikiana kwa karibu kabisa na GSM Foundation. Tumekitembelea kituo cha Assalam, kituo cha kulelea watoto yatima hapa Zanzibar, kwa ajili ya kuendeleza utaratibu ambao klabu yetu ya Young Africans iko nao wa kurudisha kile kidogo ambacho Mwenyezi Mungu anakuwa ametujalia kushare na jamii yenye uhitaji. Kama mnavyofahamu, leo Young Africans tuna mchezo hapa wa fainali wa kombe la CRDB majira ya saa 2:15 usiku, na mchezo huu kwa ukubwa wake, maana yake uongozi wote wa Young Africans uko hapa, na safari hii ya kuja ukitembelea kituo chetu cha Assalam, umekuja uongozi wote wa Young Africans hapa kwa ajili ya kuja kutembelea kituo hiki. Kabla sijamkaribisha mwenyeji wetu Bibi Khadija kuja kutupa historia fupi ya kituo hiki, ndugu zangu waandishi wa habari, ndani hapa wakati tunazungumza na Bi Khadija, rais wa klabu ya Young Africans, alitoa maneno mazito ambayo nimeondoka nayo pale ndani, nimekuja kuyafanyia kazi hapa nje. Rais wa klabu ya Young Africans akinukuu miongoni katika maneno bora kabisa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sema katika fadhila ambazo mtu atapata kwa kumshika kichwa tu, mtoto ambaye ni yatima, thawabu zake zinahesabika sawa na idadi ya nywele zilizokuwa kichwani. Fadhila kubwa kwelikweli hizi ndugu zanguni. Lakini Bi Khadija akasema lazima ikhlas iwe moyoni. Sio umekuja tu unataka kumaliza shida zao kwa mtoto. Ikhlasi kwanza uwe nayo. Hiyo ni yako tuione. Kwa hiyo hili ambalo tunakwenda kulifanya hapa, hata nyie ndugu zangu waandishi, tumekuwa tukitembea mara nyingi pamoja. Sasa kutokea leo angalau na nyie mjiongeze, mjifunze kupata baraka za namna hii. Mtembelee vituo vya watu yatima hivi, angalau na nyie kwenye shughuli zenu Mwenyezi Mungu aweze kuwajalia. Hii leo nimewapa tip kidogo tu, na sitegemei kama mtakuja kushika nywele za watoto hapa, kwa sababu ikhlasi mlikuwa hamna.
Bingwa, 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 bingwa.
Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.